Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin, sema ewe Mtume, waambie watu wako, munaona hayo aliyowateremshia Allah katika riziki. Faj'altum minhu haraman wa halala, na nyinyi mnajalia kwa ufundi wenu wenyewe, baadhi yao mnaharamisha na baadhi yao mnahalalisha. Qul, sema, Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, hivi uhalalishaji huu na uharamishaji huu Allah kawaidhinisha, mmeruhusiwa mtunge sharia hizo au mnamzulia Allah uongo? Allah kaumba kwa neema zake na fadhila zake akakupeni riziki, alafu nyinyi tena mnajitia ufundi, hichi halali kwa fulani na hichi haramu kwa fulani na hichi hivi. Katika sura ya 5 aya 103, sura ya 5 ni Suratul Maida, aya yake ya 105, 103, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hami. Hizi ni riziki alizowapa Allah upande wa wanyama halali, wanyama hoa ambao binadamu wameruhusiwa kula nyama zao, kunywa maziwa yao na kunufaika na neema mbalimbali zinazopatikana na wanyama hawa. Kwa utashi wao tu Makureshi wakawa kupitia wanyama hawa wanatengeneza sheria za ajabu ajabu. Shekhe kwenye aya hii ikasema hivi: kana ahlul jahiliya, walikuwa watu walioishi zama za ujinga kabla ya Uislamu, kabla mtume hajapewa utume. Idha antajat naqatu khamsata abtuni, wanafuga wanyama kama ngamia, lakini ngamia akizaa mimba tano, akhiruha dhakarun, hiyo ya tano akazaliwa ngamia dume, baharu udhunaha, huyu jike huyo aliyezaa mimba tano, ya tano akawa dume. Yani ni kipengele hicho kwamba kazaa tano, ya tano dume, basi huyu ngamia huyu huchanwa masikio yake, kwamba anawekwa alama. Aisha qauha, wanamchana masikio. Waharamu rukubaha, na wanamharamishia kupandwa, hatumiki tena kwenye shughuli za usafiri, habebi mzigo wala habebi abiria. Wa hiya albahira, huyu ndo hupewa jina Bahira kwa sababu baharu udhunaha, wamemchana sikio kumweka alama. Na yoyote atakayemuona mahala uchanaji huu wa sikio, huyu ni mnyama ambaye haramu kutumika. Haitoki mbinguni hiyo, ni utaratibu uliotengenezwa na binadamu wenyewe. Wakana rajulu, mwingine Ilikuwa wakati huo wa ujahilia, inawezekana akatokea mtu yakulu, ana shida zake zimemzonga, kwa hiyo huweka nadhiri akasema, idha qadimtu min safari. Mtu tu binafsi anasema nitakaporudi safari yangu, labda safari ilimsumbua, alikuwa na hivi, anaweka nadhiri, idha qadimtu min safari, nitakaporudi safari yangu, au bari'tu min maradhi, au kwa mwenye kuumwa anasema kama nitapona maradhi yangu haya, fanaqati saibatu, ngamia wangu atakuwa saiba. Maana yake wajaalaha kalbahira, akisema fanaqati saibatun, ngamia wangu atakuwa saiba, maana keshamuharamishia manufaa yake kwa watu, kamuacha huru, asipandiwe, asibebeshwe mzigo. Jaalaha kalbahira, anamjalia kama huyo wa kwanza aliyechanwa sikio, bahira. Fi tahrimi lintifai biha, yanaharamishwa manufaa yote ambayo hupatikana kwenye wanyama. Mtu tu kaweka nadhiri yake, basi na yeye huyo atawekwa alama ajulikane, huyu saiba, huyu bahira. Wa idha waladat shatu ithna wa idha waladat shatu untha, mbuzi au kondoo akizaa mtoto jike, fahiya lahum, basi mbuzi huyo anaweza akatumiwa na wao, anafaa. Maana jike ndo kazalisha mali, jike litazaa tena, litaleta mali nyingine. Wa in waladat dhakara, lakini mbuzi akizaa mtoto beberu, fahuwa lialihatihim, mbuzi huyo anakuwa ni kwa ajili ya miungu yao, wanadamu marufuku kumtumia. Akizaa jike anatumiwa na wanadamu kama kawaida, maziwa yake, nyama yake, sufi, yani manyoya. Lakini akizaa dume, huyu inakuwa ni mali ya miungu, wanadamu marufuku kumtumia kwa namna moja au nyingine. Wa in waladat dhakaran wa untha, ikiwa mbuzi kazaa dume na jike, qalu, wenye mbuzi wanasema wasalat akhaha wa hiya alwasila, wanasema huyu jike kaambatana na kaka yake, yani pacha wake dume. Kwa hiyo huyo ndo huitwa wasila, anabaki kwenye matumizi. Wa idha antajat min sulbi lfahli, ikiwa patazaliwa watoto, watazaliwa watoto waliozalishwa na dume mmoja, asharata abtunin, dume mmoja kazalisha jike mimba 10. Abtunin ni jamu ya neno batn, yani tumbo au mimba. Dume akizalisha watoto 10 kwa jike mmoja, qalu, wenyewe huwa wanasema qad hama dhahrahu, huyu dume ameuhami mgongo wake, yani mgongo wake sasa haramu kutumiwa, kishafanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo aachiwe huru tu, mgongo wake usibebeshwe mzigo wala asipandie mtu. Huyu wa huwa hamun, huyu ndo wanamwita hamu. Falamma jaa alislamu, ulipokuja Uislamu, abtala hadhihi aladati kulliha, Uislamu ulibatilisha tabia hizi na dasturi hizi, sharia hizi zote. Nyie mmezipata wapi? Kakupeni nani ruhusa ya kufanya hivi? Fala bahiratun wala saibatun wala wasilatun wala hamu. Ulipokuja Uislamu ukapiga marufuku habari ya bahira, wasila, saiba na hamu. Hizi ni neema mmepewa na Allah, tumieni. Na nikawaambia muharamishe na muhalalishe kinyume na ridhaa yake. Walakina alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, Hii ni kwa sababu makafiri hujipangia mambo tu ambayo ni uzushi, wanamzulia Allah. Allah hajawaambia wafanye hivyo. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao wanakuwa hawatumii akili, hawana akili. Sasa kitu neema mmepewa hii, tumieni. Mnatunga sharia kwenye mazingira fulani, hichi kinakuwa kimeharamika. Kwenye mazingira fulani, hichi wanaume hawali, kama ilivyo kwenye Suratul An'am vile vile. Lakini nadhani kwa hapa aya hii 103 sura ya 5 inatosha kutupa maana kwa nini Allah akatafsiri, kwa nini Allah akawaambia Makureshi, angalieni neema alizokupeni Mola wenu. Kul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, araaitum ma anzala Allahu lakum, munaona hizo neema alizokuteremshieni Allah, mina riziki, katika riziki. Maana chakula ni riziki, wanyama ni riziki, miongoni mwa riziki za Allah. Allah kakuteremshieni riziki, fajaaltum minhu, nyinyi wenyewe kwa ufundi wenu mnajalia kwenye riziki hizo haraman wa halala, nyingine haramu, nyingine halali. Sasa ipi haramu na ipi halali? Qul adhakaraini harama amil unthayain amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu wako, Allahu adhina lakum, ugawaji huu muliougawa Allah kakuidhinishieni, kakuruhusuni Allah mufanye hivi. Sasa binadamu hata akiwa na akili kiasi gani, msomi kiasi gani, hawezi kuingilia katika uwanja wa tashria akasema hichi ni halali wakati kwenye hukumu ya Allah sio halali, au akasema hichi ni haramu wakati kwenye hukumu ya Allah hicho sio haramu. Katika sura ya 16 pia Allah amesema, wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadhiba, musiwe mnajisemea tu maneno yanayozaliwa na ndimi zenu ya uongo. Ndimi zenu zinatamka tu hadha halalun wa hadha haramu, kitu fulani halali, pombe hii halali, mila hii halali, hichi halali. Kwa vigezo vya Allah huna ushahidi. Wa hadha haramun, au unasema hichi ni haramu, hichi haramu, lakini kwenye hukumu ya Allah huna ushahidi na hicho ulichoharamisha. La taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, musiwe mnajisemea tu maneno yanayotoka kwenye ndimi zenu ya uongo. Hadha halalun wa hadha haramu, munajisemea tu hichi halali na hichi haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, munajisemea maneno ili mumzulie Allah uongo. Maana kazi ya kuhalalisha na kuharamisha ni yake yeye Mola Alkhaliku, hamjapewa nyinyi ruhusa hiyo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika watu wanaotabia ya kumzulia Allah uongo hawafanikiwi, hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo kauliza, Allahu adhina lakum, haya mnayojihalalishia wenyewe na mnayojiharamishia wenyewe, Allah kakuruhusuni? Allah katoa idhini mufanye hivyo? Ama ala Allahi taftarun, au mnamzulia tu Allah uongo? Wapi mmepata ruhusa ya kufanya hivyo? Au mnazua tu uongo? Yani maana yake Qul, sema ewe Mtume, araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqin, munayaona hayo anayowateremshia Allah katika riziki. Bimaana khitabu likufari Quraishi au kufaru larabi, maneno haya walikuwa haswa wamekusudiwa wale makafiri wa Kiarabu, kwa sababu mila hizi ndo zilikuwa zimesheheni pale kwao. Waarabu wa makabila yote, sio Makureshi peke yao. Khitabu likufari larabi, maneno haya, ujumbe huu ulikuwa unawahusu zaidi wale makafiri wa Kiarabu kwenye kesi za kuhalalisha na kuharamisha vyakula, hasa wanyama. Walmaana, na maana ya maneno haya, anaambiwa Mtume afikishe ujumbe huu kwa watu. Akhbiruni ayuha almushrikun, hebu nijulisheni enyi washirikina, amma khalaqahu Allahu lakum min arrizqi, katika hivi ambavyo Allah amekuumbieni katika riziki ambayo ni vyakula alhalali. Allah kajalia riziki hizi ni halali, na wametajwa an'am, wote ni wanyama halali, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ni chakula kwa binadamu na maziwa yake chakula, na manufaa mengi tunapata kupitia hawa wanyama. Sasa binadamu hujitia ufundi wake akaharamisha. Kwa hiyo hebu niambieni, hivi alivyokutengenezeni, alivyokuumbieni Mola wenu katika riziki ambazo kimsingi ni za halali, fajaaltum minhu haraman wa halala, nyinyi mkajipa kazi isiyowahusu katika riziki hizi ambazo ni halali, nyinyi mkazigawa mkajalia baadhi yao haramu na baadhi yao halali. Faharamtum ba'dahu, baadhi yake mumeharamisha, mmeharamisha wenyewe. Wahalaltum ba'dahu, na mnahalalisha baadhi yake. Allah kakuumbieni hivi vyote ni halali, tumieni, lakini wenyewe mkajitia ufundi mkaharamisha baadhi yake na mkahalalisha baadhi yake bila ya idhini yake aliyewahalalishia. Kalbahirati wasaibati walmayitati, kama hao walioitwa bahira waliokatwa masikio kuwekwa alama, au saiba, wenyewe waliweka nadhiri tu, nikifanikiwa jambo langu mnyama wangu huyu nitamharamisha kwa matumizi ya binadamu, atakuwa huru. Au mayita, au mnyama aliyekufa mwenyewe. Mnyama aliyekufa mwenyewe dini imeharamisha, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri na kuendelea. Wao wamemhalalisha, na wanapoambiwa huyu haramu mnyama aliyekufa mwenyewe, wakasema nyinyi tena mmepitiliza kiwango, mmejitukuza hata kuliko huyo Mungu wenu. Yani Waislamu wanaambiwa wamepitiliza, wanajitukuza. Hoja yao ya msingi kwenye maiti, mnyama aliyekufa mwenyewe, wanasema huyo mnyama kauliwa na Mungu mwenyewe, kwa hiyo ndiye safi zaidi kwa kula. Huyu mnayemuua nyie mnamkamata mkamuua ndo awe safi, huyu aliyeuliwa na Mungu mwenyewe awe hafai. Unaona vigezo vya kimantiki. Kwa hiyo mnyama aliyekufa mwenyewe kwa wao wajinga wa zama zile walikuwa wanasema ni chakula kizuri zaidi, kwa sababu kauua Mungu mwenyewe. Sasa ni vitu ambavyo haviingii katika mzani, lakini kile kilichokuwa sicho wao wanahalalisha na kile kilichokuwa ndicho wanaharamisha. Wala hakuna mahala ambako wamepata angalau hoja au dalili ya kutegemeza yale maamuzi yao. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, nazalat inkaran ala almushrikin, aya hizi zilishuka kuja kuwagomba au kuwakataza, kuwakemea washirikina, fima kanu yuhilluna wa yuharrimuna, kwenye vile ambavyo walikuwa wana tabia ya kuhalalisha na vingine wanaharamisha wao wenyewe tu bila ya idhini Ya muhalalishaji na muharamishaji. Min albahairi wasawaibi, katika wale wanyama waliowapa majina hayo, bahira, saiba, walharthi walanami, mpaka kwenye mazao ya kilimo nayo wanalima ngano, mtama, sehemu zenye ardhi nzuri, lakini mpaka mazao yanayozaliwa wanasema hili shamba hili upande huu ni kwa ajili ya miungu yetu, asitumie mtu yoyote. Sasa miungu yenyewe masanamu yanakula ngano kweli? Sehemu hii huku ndo watatumia wanadamu. Kwa hiyo kile kilichojaliwa cha Mungu ni haramu kutumiwa na binadamu, na kile kilichokuwa cha binadamu basi miungu yao ikikosa, wanachukua cha binadamu wanapeleka kwa miungu yao. Tilka idhan qismatun dhiza, huu ni ugawaji batili wa upendeleo. Qul, sema ewe Mtume, Allahu adhina lakum, hivi sharia zenu hizi mnazojiwekea Allah kaziidhinisha? Allah kakuidhinishieni? Ama ala Allahi taftarun, au mnamzulia Allah tu uongo? Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wako ewe Muhammad, akhbiruni, hebu nijulisheni au niambieni, ahasala idhnun min Allahi lakum, hivi katika maamuzi yenu haya imepatikana idhini yoyote kutoka kwa Allah kukuidhinishieni mambo haya? Litahlili wa tahrimi, kakuidhinishieni Allah muhalalishe mtakavyo na muharamishe mtakavyo, wakati mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha yake mwenyewe Allah. Fa antum fihi mumtathiluna liamrihi, ina maana kama kuna mahala mmechukua idhini ya Allah, maamuzi yenu haya yanamaanisha munatekeleza maagizo ya Allah kama alivyokuidhinishieni. Am huwa mujarradu iftira'in wa buhtanin, au mnafanya kwa ajili ya uzushi tu, munazua tu wenyewe. Ala dhil izzati wal jalali, munamzulia Allah mwenye izza na utukufu. Allah ndo mwenye mamlaka hiyo, mumeichukua. Mumeichukuaje? Kwa idhini ya nani? Wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, hivi hawa watu wenye tabia ya kuzua uongo wakauhusisha na Allah, dhana yao wanadhania watakuwa katika hali gani siku ya Kiyama? Wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, ni nini dhana ya watu wenye tabia ya kumzulia Allah uongo siku ya Kiyama? Wanategemea nini? Wanadhania hali yao itakuwaje? Watabaki tu salama hivi hivi, wachekelewe, wapendwe, kwa sababu walikuwa keen enough kupanga mambo, kuweka sharia. Hivi wanalichukuliaje suala hili itakapokuja hiyo siku ya Kiyama, wakenda wakasimamishwa mbele ya Mola wao? Ai, wama dhannu haulai, ni ipi dhana ya watu hawa, alladhina, watu ambao yatakharasuna ala Allahi alkadhiba, wanazua mambo ambayo yanahusiana na Allah na wao watakuwa wanayahusisha kiuongo, wanamzulia Allah uongo. Fayuhilluna wa yuharrimuna min tilqai anfusihim, wanahalalisha mambo na wanaharamisha mengine kutokana na akili zao tu wenyewe. Hawajapata idhini ya Allah, hawana hoja wala dalili ya kitabu chochote wala maneno au kauli ya mtume yoyote. Wanajifanyia mambo yao tu, alafu wakaanguka hili halali na hili haramu. Anga hiyo ni ya Allah, ndo mwenye kuhalalisha na kuharamisha. Sasa wanafanya mambo haya, wanachukuliaje hali yao siku ya Kiyama, siku watakapokuja kukutana na Mola wao? Ayahsabuna anna Allaha Yasfahu anhum, hivyo wanadhania Allah haya atayapuuza tu, aseme mambo madogo tu waja wangu wamefanya. Wanadhania Allah atayapuuza tu haya. Wayaghfir, alafu atasamehe yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wasitegemee hivyo. Wenyewe watu wa mjini husema usichukulie poa, mambo mengine hatari. Yaani wewe unajalia jambo lako la kawaida dogo tu, kumbe mbele ya Allah ni kubwa la kukuangamiza. Kalla, sivyo mnavyofanya. Bal sayaslihim sa'ira, Allah atawatia motoni kwa mambo kama haya haya haya, atawatia motoni. Wameingilia kwenye mamlaka yake, wakafanya kazi zisizowahusu. Wa huwa waidun shadidun, na aya hii ni makamio makali lilmuftarina, kwa watu wa aina zote za uzushi, watu wenye kufanya aina zote za uzushi, kuzua jambo huna dalili nalo, mwenyewe ukajiona uko sawa, hatari yake ni kubwa. Hili ni onyo kwa watu wenye tabia ya kujizulia zulia mambo tu. Mwingine hubuni ibada, kabuni mwenyewe ibada yake hiyo, alafu akasema mwenye kufanya ibada hii anapata thawabu za ulul azmi minar rusuli, alafu ataandikiwa thawabu za hija na umra, atapata hichi na hichi. Ye mwenyewe hiyo hana ushahidi kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, lakini akaipamba, akawapa watu matumaini na watu wakaraghibika, wakaifanya. Sasa siku watakapokuja kuulizwa mitume na watakapoulizwa waliopelekewa mitume, we hili jambo umelipata wapi? Ana kauli gani ya kujibu? Ibada zote huwa zina asili kwenye mwongozo wa Allah, na mtafsiri mzuri wa mwongozo wa Allah ni mtume aliyetumwa kwa watu. Yeye ndo anayeelekeza, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na ndipo watu wanapokinzana sana, e bwana, una dalili ya jambo hili au ni uzushi? Kama ni uzushi ukanasibishwa na ibada, vigezo vya kiibada vikiukataa uzushi wako, utakuwa uko hatarini. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, ieleweke Allah ana fadhila kubwa kwa watu, anawafadhili sana viumbe wake, ikiwemo kukosea na mtu akatubu akamsamehe, kuwa mjinga alafu akierevuka akawacha ujinga wake, ni fadhila za Allah. Allah anawafadhili sana viumbe wake. Yaani maana yake inna Allaha, hakika ya Allah, ladhu in'amin azimin, ana tabia ya uneemeshaji, anatuneemesha sana. Ladhu in'amin azimin, Allah ni mneemeshaji mkubwa, ala alibadi, kwa waja wake. Haithu rahimahum bitarki muajalati aladhabi. Dalili kubwa ya neema za Allah ni kule kuwa watu wanakosea sana makosa makubwa makubwa, alafu Allah akawa hakurupuki kuwaadhibu baada ya kosa. Maingekuwa baada ya kosa unatiwa hatiani hapo hapo na adhabu hapo hapo, tusingelisalimika hata mmoja. Lakini mtu anafanya makosa miaka 40 mfululizo, siku akiamua hawezi ugomvi na Mola wake, akitubu Allah anamsamehe yote miaka 40. Ni neema iliyoje! Lakini mwingine hawahi kutumia fursa hiyo mpaka anakwenda akhera na mizigo ya makosa yake. Huyu huwa akajitakia mwenyewe. Lakini Allah anasema ni mwenye neema sana kwa waja wake. Na ishara mojawapo katika ishara za neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, haithu rahimahum, ni vile kuwa Allah anawarehemu waja wake, bitarki muajalati aladhabi, kwa kuacha kuwapa adhabu haraka haraka baada ya kosa. Unaweza kukosea leo, kesho ukarudia, kesho kutwa ukarudia, lakini siku ukiamua nimekoma, iwe umekoma kweli, Allah hana matatizo, anakusamehe moja kwa moja. Ni neema kubwa hiyo.
Walinami alaihim, na Allah ananeemesha kwa waja wake, bibithati rusuli, kwa kuwaletea mitume. Mitume waje wafahamishe, jamani, mnavyofanya hivi haitakiwi, inavyotakiwa ni hivi. Sio maadamu ushawahi kuniudhi sikusamehe. Allah hayuko hivyo. Unaweza kumuudhi ukamwasi sana, na ukipatia muda mwafaka kupatana naye anakubali. Kwa hiyo anawaletea waja wake mitume, na mitume wanapewa muongozo. Huo muongozo ndio unaowafanya watu warehemeke, watoke kwenye maafa, wabadilike, waende kwenye njia ya sawasawa. Wa inzali lkutub, na pia Allah amewaneemesha waja wake kwa kuwateremshia vitabu vya muongozo. Wakikosea hakurupuki kuwaadhibu haraka, anawapa muda, huenda wakajirekebisha. Wakiwa wajinga huwaletea elimu kwa kupitia mitume na vitabu. Ni neema za Allah zote hizo, kama tulivyosoma kwenye aya zilizopita. Fabifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun walakinna aktharahum la yashkurun. Allah kawaneemesha sana waja wake, lakini wengi wa hao waja hawana shukurani, hawashukuru. Hata hizo neema hawazitumii vizuri, na wakishaneemeka shukurani pia hawana. Wameneemeshwa lakini hawana shukurani. Wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, ni nini dhana ya wale wanaomzulia Allah uongo siku ya Kiyama? Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika ya Allah ni mwingi, mwingi wa fadhila kwa watu, anawafadhili sana. Walakinna aktharahum, lakini wengi katika hao watu la yashkurun, hawana shukurani. La yashkuruna ni'ama, hawashukuru neema za Allah, bal yajhaduna wa yakfurun, lakini wanazipinga na kukufuru, wanazikanusha neema za Allah na wanamkufuru Allah mwenyewe. Wama takunu fi sha'nin, aya ifuatayo anasema wama takunu fi sha'nin, hui kwenye jambo binadamu yoyote yule awaye, vyovyote vile alivyo, popote pale alipo, anaambiwa wama takunu fi sha'nin, we binadamu huyu una jambo lako unafanya, uko kwenye jambo lako. Wama tatlu minhu min qur'anin, wala hukai ukasoma Qur'ani hapo unapoamua kusoma kwamba sasa ninasoma maneno ya Mola wangu. Wala taamaluna min amalin, wala hamfanyi kazi yoyote kama kupiga matofali, kujenga, kufanyaje kufanyaje, kazi yoyote, amali yoyote mnayoifanya, illa kunna alaikum shuhudan idh tufidhuna fihi, eleweni nyinyi mnapofanya jambo lenu lolote, sisi tunakuwa ni mashahidi, tunashuhudia wakati mnapofanya mambo yenu, yawe ni ya kidini, ya kidunia, ya kheri au ya shari. Wakati unapofanya lako huko peke yako, Allah anakuwa yuko pamoja na wewe, anakuona. Ndo maana yake. Hata ukijichimbia kwenye kiza, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi yati biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Hakika ipatikane amali kafanya mtu ndogo sana, ambayo kwa vigezo vya kibinadamu hii hakuna anayeweza kuishuhudia, lakini amali hiyo ndogo sana ifanywe ndani ya ardhi, ifanywe ndani ya mwamba, sio juu, ndani. Toboa jiwe weye, ingia saizi yako mwembamba upenye, halafu ukafanye mambo yako kizani huko, au mbinguni, ndani ya mbingu. Kasema fi samawati, fatakun fi sakharatin au fi samawati au fil ardi. Tenda jambo lako mwenyewe unaliona dogo la faragha, mwenyewe tu ujisikie, lakini unapolitenda ujifiche ndani ya jiwe au ndani ya ardhi au ndani ya mbingu, sio sehemu ya juu unapoonekana.
Basi ujue hapo hukuwa faragha, hukuwa sirini. Yati biha Allahu, jambo lako hilo Allah atalileta siku ya hisabu. Inna Allaha latifun khabir, Allah anajua vitu vidogo vidogo, vitu vilivyofichikana, na yuko awea na mambo ya dhahiri yanayoonekana na kila mtu. Vilivyofichikanwa anavijua, na hivyo vya dhahiri anavijua, na kujua yake dhahiri ni sawa sawa na kujua yake vilivyofichikana. Anavyojua hivi vinavyoonekanwa ndo vile vile anavyojua visivyoonekana. Uwezo wake Allah ni mkubwa sana. Kwa hiyo hapa kasema wama takunu fi sha'ni, wewe huyu una jambo lako wakati unalitenda jambo hilo, kwenye hilo jambo. Alkhitabu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ni addressed speech, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ma takunu ya Muhammadun fi amrin, ewe Muhammad elewa. Sasa jambo akiambiwa Mtume huwa ni kwa niaba ya umati wake. Kama yeye anaambiwa hivyo, wewe uchunge zaidi mara nyingi. Ma takunu fi sha'nin, yani ma takunu ya Muhammadun fi amrin min al-umuri, Muhammad hutokuwa na jambo lako miongoni mwa mambo unayofanya, wala amalin min al-a'mali, wala hutotenda amali miongoni mwa amali zinazofanywa. Wama tatlu minhu min qur'anin, na kile kisomo unachosoma wakati unapoisoma Qur'ani, yani wama taqra'u min kitabillahi shay'a, hutosoma chochote katika kitabu cha Allah, min alqur'ani, katika Qur'ani. Wala ta'maluna min amali, hapo imekuja kwa jamu nyote. Wala ta'maluna min amalin, nyinyi hamtotenda amali yoyote miongoni mwa amali mnazofanya. Wala ta'maluna ayuha nnasu, hamtotenda enyi watu, min khairin au sharrin, ikiwa mnachotenda ni kheri au shari. Illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi, ila muelewe sisi tunakuwa ni mashahid, tuko hadhir, tunaona, tunajua kila kitu pale mnapotenda kila jambo lenu mnalotenda, hamko peke yenu. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'u. Kwenye Suratul Mujadila Allah amesema haupatikani mnong'ono wa watu watatu. Watu watatu wamekaa na siri yao wanaijadili, wakasema hii jambo tunajua sie tu, tukaja tukalisikia kwa mwingine, tutatafuta na ubaya sie sie. Ni watu watatu, mtu tatu. Ma yakunu min najwa thalathatin, hauwi mnong'ono wa watu watatu na siri yao, illa huwa rabiuhum, ila Allah huwa ndiyo wanne wao, anakuwepo. Nyinyi mtu tatu na yeye yupo, anaweza akaivujisha hiyo siri yenu, alafu mkakamatana nyewe wenyewe uchawi. Akiona kuna maslaha kuivujisha, anaivujisha kwa njia moja au nyingine. Wala khamsatin, wala haupatikani mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum, ila Allah huwa yeye ndo wa sita hapo yupo. Wala adna min dhalika wala akthara, wala hauwi mnong'ono wa watu wachache chini ya watatu au wengi zaidi ya watano, watano kwenda juu au watatu kuja chini. Illa huwa maahum, ila vyovyote iwavyo Allah huwa yuko pamoja nao, aina makanu, popote walipo. Hata kama wamejijengea kwenye ngome imara, kusema hapa haivuji siri, hapa hawadukui watu, hapa hawezi kuhaki yoyote. Allah ana haki popote vyovyote, uwezo wake mkubwa. Thumma yunabbiuhum bima amilu yauma alqiyama, halafu Allah atakuja kuwajulisha hao wenye siri zao yale walioyatenda siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kila kitu kitakuwa kiko hadharani, kiko exposed.
Nyie mnaficha, mna siri zenu. Utasikia siri za kampuni, siri za klabu, siri za familia, siri za nini. Hakuna cha siri mbele ya Allah. Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo yuko pamoja na nyinyi mnapofanya mambo yenu. Wama takunu fi sha'nin, hui kwenye jambo. Wama tatlu minhu min qur'ani, wala husomi unachokisoma katika Qur'ani. Wala ta'maluna min amalin, wala hamtendi amali yoyote nyinyi watu. Illa kunna alaikum shuhuda, ila sisi huwa tupo. Idh tufiduna fihi, mnapotenda hilo jambo lenu. Illa kunna shahidina ruqaba, sisi tunakuwa tupo present, tunafatilia, tunahifadhi. Nuhsi alaikum amalakum, tunadhibiti matendo yenu yote. Hina tandafiuna watakhudhuna fiha, pale mnapokuwa mnajituma kufanya mambo yenu hayo, sisi tunakuwepo, tunaona, tunahifadhi. Wama yazubu an rabbika, wala hakijifichi kutokana na Mola wako, mithqala dharratin fil ardi wala fis samaa, hakijifichi chochote kutokana na Mola wako. Yani hichi kimefanyika, hana habari, hakijui, alikuwa bizi na mambo mengine katika mambo yanayofanywa kwenye ulimwengu huu na viumbe vyake. Ma yazubu an rabbika, hakijifichi kutokana na Mola wako, yani maana yake ma yaghibu wala yakhfa, hakifichiki wala hakipotei, hakiwi mbali, ala Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min mithqali dharratin, kitu chochote hata kinacho uzito wa dharra. Dharra ni punje ndogo ambayo ni ngumu hata kugawika tena mara mbili, punje ndogo ya mwisho. Basi hizo ndogo ndogo Allah anazijua zote na anajua kwa idadi yake dharra ngapi zipo. Fil ardi wala fi samaa, tena kitu kama hicho chenye uzito wa dharra sawa sawa kama kipo ardhini au kiko mbinguni, Allah anajua mote kwenye maeneo yake kwa wakati mmoja. Anaombwa na watu wa Ulaya, watu wa Afrika, wa Amerika, Latin America, wapi, anawasikia wote kwa wakati mmoja, na kila mmoja anayajua yanayopita moyoni kwake. Kwa hiyo hakuna kinachojificha kwa Allah akawa hakukielewa, kimempita pembeni, hana habari nacho. Yaani maana yake ma yaghibu wala yakhfa ala Allah, hakijifichi wala hakiwi mbali na Allah. Min mithqali dharratin, kitu chenye uzito wa dharra, fil ardi wala fi samaa, si ardhini wala si mbinguni. Min wazni habaatin, kitu chenye uzito wa vumbi, punje ya vumbi, ndio hiyo dharra. Au namlatin saghiratin, au chenye uzito wa yule sisimizi mdugu yule, akiuvamia mkate au keki yako huiwezi tena kuila. Wale sisimizi kama wale pia huitwa dharra. Fi sairi lkainati, vitu vyenye ukubwa mdogo kama hivyo ukivilinganisha na vitu vingine vilivyopo ulimwenguni, hivyo vidogo vidogo, Allah vyote anavijua, wala haviwezi kutendeka akawa hakuvifahamu. Fi sairi lkainati au lmaujudati, katika vitu vingine vilivyopo ulimwenguni vinavyopatikanwa hapa. Wala asghar min dhalika wala akbar, wala havimpiti mbali Allah vilivyo vidogo kuliko dharra. Maana dharra angalau inaweza ikaonekana kwa jicho sometimes. Unaweza ukalala kwenye nyumba ya zamani ile ya udongo, asubuhi jua linatoka ukaona mistari ina punje punje zinapita, ni dharra za vumbi. Sijui kama mshawahi kuishi vijijini kama sisi unaona vitu kama hivyo eh.
Kwa hiyo haiwi kitu kidogo kuliko dharra au kikubwa zaidi kuliko hivyo, illa fi kitabin mubin, isipokuwa vyote hivyo tunahifadhi kumbukumbu zake kwenye kitabu kinachobainisha mambo yenu wazi wazi. Madam ni lako ulifanya, hata liwe dogo kama dharra, halafu liwe limefanywa pahala faragha, ndani ya ardhi, ndani ya mbingu, ndani ya jiwe, usiku wa kiza, Allah anajua kila kitu na anaweka kumbukumbu. Hakiwezi kupotea madamu umefanya ni chako na utakikuta siku ya hisabu. La asgharu min dharratin, haiwezekani kwa Allah kujificha kitu kilichokuwa kidogo kuliko dharra, wala akbar, wala kikubwa kuliko dharra, minha, katika hivyo vitu ambavyo hutokea katika mazingira yenu, illa wa huwa maalumun ladaina, isipokuwa huwa kitu hicho kinajulikana kwetu, tunakijua. Allah anasema tunakijua. Wa musajjalun fi lawhil mahfudh, na huwa kinasajiliwa huko kunakotunzwa kumbukumbu kwenye lauhul mahfudh. Kila mtu ana mafaili yake, mafolda yake mawili. Folda moja liko motoni, folda moja liko peponi. Kwenye mafolda hayo mnawekwa files za kheri zetu na shari zetu. Kabla hatujafa, kumbukumbu zetu zote tangu tuishi kwenye ardhi hii zipo, na nyingine baada ya kufa zinafuata zile ambazo tumeasisi, alafu walio hai wanaendeleza kazi zetu. Ndio maana Allah akasema yunabbaul insanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, binadamu siku ya Kiyama atakwenda kujulishwa mambo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Uliotanguliza ni yale sasa hivi uko hai unafanya, kumbukumbu zinasoma huko. Ulioyachelewesha ni yale baada ya kufa, kuna kazi zako uliasisi huku, watu wanaziendeleza, ziwe za kheri au za shari, unaandikiwa na wewe kwenye hisa zako munaingia chochote kitu. Qala Tabari, amesema Tabari, wal ayatu, aya hii khabarun minhu taala, hii ni habari anatuhabarisha Allah mtukufu, annahu, kwamba yeye la yakhfa alaihi asgharu lashyai wa in khaffa, anatuhabarisha tujue kwake yeye Allah havijifichi vitu vidogo vidogo, hata kama vitakuwa vichache, pia anavijua na havipotezi, anahifadhi. Wa in khaffa fil wazni, hata kama uzito wake utaonekana mdogo, uzito wake mdogo, hakuna kipimo cha kupimia unit gani utapata hapa. Allah anazo unit ndogo ndogo. Maana hiyo gramu moja ujue ni mkusanyiko wa miligramu nyingi, na hiyo miligramu ujue ni mkusanyiko wa vitu fulani. Kwa hiyo Allah ni mtaalamu wa kutunza kumbukumbu na ni mjuzi wa mahisabu, anajua kila kitu. Yeye ndo aliyeumba. Ala yaalamu man khalaqa, hivi aliyeumba awe hajui, apitwe na jambo? Wa huwa latifu lkhabir, na yeye ni mtambuzi wa vitu vidogo vidogo vya siri, vyepesi vyepesi, na anajua yale yaliyokuwa makubwa yenye kuonekana. Kwa hiyo chochote kile ambacho we utadharau ukakiona kidogo kidogo, chako hicho ulichokidharau utakikuta siku ya hisabu. Na hizi ndogo ndogo nyingi ndo zinatengeneza mzigo mkubwa siku hiyo. Hivi vidogo vidogo vikikusanywa, utakuja kukuta rundo la mambo umeyatanguliza mwenyewe. Anatujulisha Allah kwamba khabaru minhu taala, hii ni habari kutoka kwake Allah mtukufu, annahu la yakhfa alayhi asgharu al-ashya, kwa Allah havijifichi vitu vidogo vidogo. Wa in khaffa fil wazni, hata kama vinaonekana ni vyepesi kwenye mzani. Wala akbaruha, wala havijifichi kwa Allah vikubwa vikubwa. Wa in azuma fil wazni, hata kama vitakuwa ni vizito sana kwenye mizani. Kila kitu Allah anajua. Falyakun amalukum ayuha nnasu fima yarda rabbukum, kwa hivyo hebu jitahidini enyi watu, amali zenu ziwiane na yale ambayo anayaridhia Mola wenu. Jitahidini amali zenu mnazofanya ziwe upande wa yale ambayo anayaridhia Mola wenu.
Akuhifadhieni ya kheri, angalau mkacheke siku ya kukutana naye, sio mnarundika mambo tu yasiyoeleweka. Fa inna muhsuha alaikum, Allah anatuhabarisha hivi, fa inna muhsuha alaikum, sisi tunakuhifadhieni kila mnachokifanya, tunakuhifadhieni wenyewe. Wa mujazaunakum wa mujazukum biha, na sisi tutakuja kukulipeni kwa hivyo mnavyovifanya. Fanya chochote utakachofanya, hakipotei, kipo, na usije ukategemea kitasahauliwa, utalipwa kwa hicho. Ala, ifahamike kwamba inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika ya mawalii wa Allah, inna awliya Allahi, hakika ya mawalii wa Allah waliokubali utawala wake Allah na wakawa tayari kutawaliwa na yeye, wakawa tayari kupangiwa mambo na yeye, hao ndo auliyaullah, alwala. Ala, ifahamike kwamba inna auliya Allahi, hakika ya mawalii wa Allah, wafuasi wa Allah, wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Baada ya kuondoka kwenye maisha ya dunia hii, hakuna litakalowapa hofu huko mbele wala litakalowapa huzuni. Wanaenda kifua mbele na wanaenda na furaha, hawatishiki na vitisho vyote vitakavyokabili mtu baada ya kuondoka duniani, wala hawahuzuniki kwa yale ambayo watu wengine huhuzunika kwayo na wakasikitika. Mtu akiondoka anaondoka kajinyonga mali yake, benki fulani nina bilioni ngapi, fulani nimempa ng'ombe wangu 800, fulani anaishi, anahuzunika, anaona roho inamtoka, lakini anapiga hesabu ya mali. Dakika za mwisho hizo anakata roho, anapiga hesabu ya mali. Huyu ana huzuni kweli kweli, sijakamilisha mradi wangu fulani. Anakumbuka mradi wake fulani, hana habari ya dhambi alizofanya wala uchache wa thawabu alizoandaa duniani. Kaishi yeye na dunia na miradi yake, na mpaka roho inachukuliwa yuko hivyo. Huyu ndo anaondoka na huzuni, bonge ya huzuni. Lakini aliyefata utaratibu wa Allah alijua kupangilia mambo yake vizuri. Roho ikichukuliwa sasa hivi, la khaufun alayhi, hana hofu wala huzna alayhi, wala hahuzuniki. Alijipanga, kajiandaa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba mawalii wa Allah, vipenzi vya Allah, wafuasi wa kweli wa Allah, la khawfun alaihim, hawana hofu hata wakikutwa na mauti, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatokuwa na huzuni, hawatohuzunika. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Ai, maana yake ala intabihu, hebu tanabahini, zindukeni, ayuha nnasu, enyi watu, waalamu, namjue, anna ahbaba Allahi, hakika ya vipenzi vya Allah, wa auliyaahu, na wale mawalii wake, la khawfun alaihim fil akhirah, hawatokuwa na hofu yoyote huko akhira, kwenye maisha yajayo. Min adhabi llahi, hofu huja kutokana na adhabu. Hawaogopi adhabu kwa sababu haiwahusu. Walitaarifiwa mapema na wakafanya safety precaution, walijipanga, walijiandaa. Wala hum yahzanun, wala mawalii na vipenzi vya Allah hawatakuwa na huzuni. Ala ma fatahum fi dunya, huzuni inakuja kwa yale yanayomuacha au anayoyawacha katika dunia. Nimepitwa na jambo fulani, sijakamilisha jambo fulani, sikufaidi jambo langu fulani. Wengine hujenga nyumba mpaka wakafanya na maulidi ya kuhamia, wiki ijayo ninahamia, anakufa leo. Kijumba kizuri cha milioni 300, keshapanga ahamie, hajahamia. Sasa huyu kwa nini asiwe na huzuni? Akasema Mungu, Mungu niache angalau nikae siku moja tu, ambiwa hamna, muda umeisha, usizingue.
Ondoka. Unaona, ana huzuni kwa anachokiwacha duniani, lakini mumin mcha Mungu hakuna litakalompa huzuni. Akiondoka hapa anajua anaenda bora, mahala bora zaidi kuliko alipopaacha. Kaandaa. Intabihu, hebu tanabahini, ayuhannasu, wenye watu, waalamu, na mujue, anna ahbaba Allahi wa auliyaihi, kwamba vipenzi vya Allah na mawali wake, la khawfun alaihim fil akhirah, hawatakuwa na hofu, hakuna jambo litakalowapa hofu huko akhira, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, wala hum yahzanuna ala ma fatahum fi dunya, wala hawatakuwa na huzuni kwa yale wanayoyawacha kwenye dunia. Thumma bayyana taala, halafu akabainisha Allah mtukufu haulai lauliya, mawalii wake hawa kawabainisha. Faqala, akasema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Auliyaullah alladhina amanu ni watu wenye imani thabiti kwenye dini yao, wa kanu yattaqun, na walikuwa wanaishi kwa kufuata utaratibu, walikuwa na maisha ya taqwa Allah. Hawa ndo auliyaullah alladhina amanu wa kanu yattaqun, imani yao kwa Mola wao nzuri na maisha yao, mila na utamaduni wao ulifata taratibu za dini ya Allah, wamemcha Mungu. Alladhina saddaqu llaha wa rasulahu, hawa mawalii wa Allah ni wale waliosadikisha, waliotekeleza maagizo ya Allah kama alivyoyaleta mtume wake. Wakanu yattaquna rabbahum, na walikuwa wanamcha Mola wao, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, wamemcha Mungu kwa kutekeleza kila walichoamrishwa kadiri ya uwezo wao, na walimcha Mungu kwa kuacha kila walichokatazwa kadiri walivyoweza. Hawa huwa hawana hofu mbele ya Allah wala huwa hawana huzuni. Falwaliyu, ama mtu anaitwa walii, huwa almu'minu taqiyu, ni muumini mcha Mungu. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi kwamba Mtume amesema inna lillahi ibadan, hakika Allah hapa duniani ana waja wake, ma hum bianbiyaa, si manabii. Hapa ardhini tulipo Allah ana waja wake, ma hum bianbiyaa wala shuhada, si manabii wala si mashahidi waliotoa roho zao kwa ajili ya dini, lakini ni waja vipenzi wa Allah. Yaghbituhumul anbiyau, lakini manabii watawaonea maya, sio choyo. Manabii watawaonea maya, watawahusudu, watapenda hadhi walizozipata. Washuhadau, na mashahidi pia watawaonea maya. Watu tu wa kawaida, lakini hadhi zao mbele ya Allah zitakuwa kubwa. Yaghbituhum al-anbiyau washuhadau yauma alqiyama, wataonewa maya na manabii na mashahidi siku ya Kiyama. Limakanihim min Allah, kwa zile nafasi zao kutokana na Allah. Nafasi, hadhi. Nafasi nikizungumza mnajua, labda nafasi ya serikalini, fulani ana dhamana fulani, inawezekana hata waziri anaitamani dhamana aliyopewa mtu ambaye sio waziri. Kwa hiyo kuna manabii, kuna mashahidi. Tunavyojua hawa ndo watu wa asabiquna alawwalun, asabiquna asabiqun, watu wa daraja la kwanza. Lakini kuna watu si manabii si mashahidi, ila watakuwa na hadhi ambazo wenye hadhi watawahusudu. Qalu, Mtume aliposema maneno haya mbele ya masahaba wake, masahaba wakamuuliza, akhbirna man hum, hebu tujulishe hao ni akina nani tena? Maana wao ndo walikuwa wanashindana, wakisikia fursa wanachangamkia tenda, wanataka na wao wajitengenezee hizo nafasi. Akhbirna man hum, tujulishe ewe Mtume ni nani hao. Wama amaluhum, watakuwa ni watu wenye kutenda amali za aina gani, ili na wao watende.
Wanazitafuta hizo nafasi. Falaallana nuhibbuhum, huenda na sisi tukawapenda hao watu, tukajaribu kuwaiga tufanane nao. Qala, Mtume akasema kuwajibu masahaba wake, hum qaumun, hawa ni watu, tahabu fillahi, kwani amali kubwa walikuwa nayo. Hum qaumun, hawa ni watu wa kawaida, tahabu fillahi, duniani walipendana kwa ajili ya Allah. Hakuna mtu ana mfundo, ana chuki, ana bughdha na mwenziwe, karidhika hata kama mnyonge masikini na alichopewa na Allah, hamhusudu mwingine, hamfanyii hasadi mwingine, hamtilii chumvi mwingine. Yeye karidhika na chake na anampendelea kheri mwenye kheri yake, na anaishi maisha ya kufata utaratibu wa dini kwa Mola wake. Ana mapenzi na wenzake na anaridhishwa na maamuzi ya Allah anayoyafanya kwa waja wake. Wanapendana watu kwa ajili ya Allah. Hum qaumun, hawa ni watu, tahabu fillahi, duniani walipendana kwa ajili ya Allah, ala ghairi arhamin bainahum, na mapenzi yao hayakuunganishwa na uvyawa kati yao, si ndugu, watu tu, huyu wa huku na huyu wa huku, huyu Mchina, huyu Mrusi, lakini imani yao iliwafanya wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Allah anawapenda na atauliza siku ya Kiyama, aina almutahabuna fiya, wako wapi waja wangu duniani waliopendana kwa ajili yangu? Alyawma udhilluhum fi dhilli, leo ninawaweka kivulini kwangu. Yauma la dhilla illa dhilli, leo hapa ni jua kali kwenda mbele, hamna kivuli ila hicho kivuli kimoja. Hawa walipendana kwa ajili ya Allah, ala ghairi arhamin bainahum, si kwa sababu ya kuunganishwa na uvyawa baina yao, wala amwala, wala hawakuwa na mali, hawakuunganishwa kwenye miamala ya kibiashara na mjumuiko ya mali. Yataataunaha, si kwa sababu ya mali walipeana, ni dini tu, imani yao tu. Huyu kampenda mwenzake kwa uchamungu wake na huyu kampenda mwenzake kwa uchamungu wake, wakaishi roho zao radhi, hata kama ni wanyonge, lakini walikuwa ni matajiri wa imani. Hawa Allah anawaweka katika level hiyo. Fawallahi, Mtume akaendelea kusema, naapa kwa jina la Allah, inna wujuhahum la nurun, wallahi nyuso zao siku ya Kiyama zitakuwa zinang'ara mno, nyuso zao ni nuru. Yani unaweza usimtofautishe mtu huyu ni nani sura yake, kwa sababu kazidiwa na nuru usoni. Wa innahum, na hakika ya watu hawa, la ala manabira min nurin, Allah atawaweka kwenye mimbari za nuru, sehemu watakazokaa ni za nuru nazo vile vile. La yakhafuna in khafa nnasu, watu kama hawa hawatakuwa na woga wakati watu wengine wamekumbwa na woga. Hawa hawana woga, wako safi duniani, kaishi karidhika, na huko anaenda kuishi karidhika na hali atakayokuwa nayo. La yakhafuna idha khafa nnasu, hawatokumbwa na woga wakati watu wengine wakiwa wameingizwa kwenye woga. Wala yahzanuna, wala hawatokuwa na huzuni, idha hazuna nnasu, watakapohuzunika watu wengine. Thumma qaraa, alafu baada ya kufahamisha hivyo Mtume akawasomea aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni kwamba mawalii wa Allah, vipenzi vya Allah, hawa hawatokumbwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, Allah amewapa glad tidings, kawabashiria kwenye maisha yao ya duniani mpaka maisha ya akhera. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, hawa wana bishara ya Allah kwenye maisha ya dunia na maisha ya akhera. Ni watu wenye furaha tu, hawana simanzi wala jakamoyo wala mifundo kwa kuangalia nani kapata nini, mbona mimi sikupewa. Karidhika na alichopewa na Allah na kaishi maisha ya ibada na uchamungu mpaka maisha yake yakamalizika. Lahum ma yasurruhum fi dunya, Allah huwapa kitu kinachowapa furaha ya dunia. Mnyonge lakini ana furaha.
Lakini mwingine anazo ila ana huzuni, ana majaka moyo. Allah huwapa furaha kwenye maisha yao ya dunia, haithu tubashiruhumul malaika, kwa namna ambayo hata malaika pia huwa wanawapa bishara, wanawapa maneno yenye matumaini. Inda lihtidhari, wakati wanapochukuliwa roho zao, wanapewa bishara watu kama hawa wakati wa kuchukuliwa roho zao, biridwanillahi wa rahmatihi, wanaambiwa wanaenda kwenye radhi za Allah na rehema zake. Wa fil akhira, na watu kama hawa kwenye maisha yajayo ya akhira, bijannati naim, wanapewa bishara kwamba wanaenda peponi. Walfauzi alazim, na wanapewa bishara ya kwamba wamepata the highest score, wamefanikiwa sana. Kaqaulihi taala, kama maneno yake Allah alivyosema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya watu waliosema hapa duniani Mola wetu mlezi wetu sisi ni Allah, tumeridhika na malezi yake. Thumma istaqamu, alafu wakanyooka wakaishi hivyo kweli wameridhika na malezi ya Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, watu kama hawa siku zao za kufa zikifika hushukiwa na malaika wanaochukua roho wakawapa bishara, alla takhafu wala tahzanu, musiwe na woga wala msihuzunike. Yani hakuna lolote litakalowakabili kuanzia sasa likawatisha. Kitisho chochote mtakachokiona cha huko au mnachokijua kimezungumzwa cha huko, nyinyi hakiwahusu. Nendeni kwa amani. Na huzuni yoyote mtakayosikia watu inawahuzunisha, nyinyi hammo, muko vizuri. Alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na kuweni na furaha, nyinyi mnaenda kwenye pepo muliokuwa mnaahidiwa. La tabdila likalimati llahi, haya ni maneno ambayo ni ahadi za Allah, na Allah akiahidi jambo habadilishi ahadi zake. Hakuna mabadiliko yoyote yatakayotendeka kwenye maneno ya Allah. La khilafa liwa'dihi, Allah haendi kinyume na ahadi zake. Dhalika huwa alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wale ambao hasa kwa kweli wanataka mafanikio wanalenga wafikie level hii, wafikie hatua hii. Haya ndiyo mafanikio makubwa. Wanaotaka kufanikiwa huwa wanajiandaa wafikie huku. Huwa alfauzu alladhi, haya ndiyo mafanikio ambayo la fauza waraahu, baada ya haya hakuna mafanikio mengine. Kwa hiyo yupo mtu duniani lakini anajipanga, anajiandaa apate matokeo kama haya. Baada ya haya hakuna tena mafanikio mengine. Wadhafru, na huu ndio ushindi, ndiyo kupata bilmaksudi, kupata lile lililokuwa linalengwa au linakusudiwa. Alladhi la yudaha, hakuna mtu ambaye anaweza akamtilia kitumbua chake mchanga mwenziwe. Duniani tunafanyiana, kapata eneo lile yule, lile halichukui, utalikosa, sababu kuna wajanja watakuzidi. Anapata scholarship yule, wallahi hendi. Duniani wanakuwekea kauzibe, lakini ukijitahidi kwa vigezo hivi vya amali njema zako mwenyewe zimehifadhiwa, hakuna mtu atakayepangua matokeo huko mbele ya safari. Haya uliyoyaandaa ni yako mwenyewe na hakuna wa kukupokonya. Imefahamika nadhani. Basi kwa leo inshallah tuweke hapo. Dhalika huwa alfawzu alazim. Narudia tena mara moja tuliposoma leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum, sema ewe Mtume, waulize watu wako, mwaonaje hivyo ambavyo Allah amekuteremshieni min rizqin, katika riziki. Wanakusudiwa wanyama hapo. Faj'altum minhu haraman wa halala, lakini hata na riziki nyingine za mazao ya kilimo pia, nafaka. Mumeteremshiwa riziki Ambazo ni halali kimsingi, nyinyi wenyewe kwa ujuaji wenu ndo mnajalia nyingine halali na nyingine haramu. Qul, ewe Mtume, hebu waulize, Allahu adhina lakum, uhalalishaji huu na uharamishaji huu una idhini ya Allah? Allah kakuruhusuni? Ama ala Allahi taftarun, au mnamzulia uongo Allah? Wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, wanadhania vipi wale wanaomzulia Allah uongo siku ya Kiyama? Wamejiwekea nafasi gani? Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Walakina aktharahum la yashkurun, lakini wengi wa watu hawashukuru. Allah anawafadhili sana, lakini hata hizo fadhila wanazikataa wenyewe, hawana shukurani watu. Wama takunu fi sha'ni, wewe hutokuwa kwenye jambo. Wama tatlu minhu min Qur'ani, wala hutosoma kisomo chako katika Qur'ani. Wala taamaluna min amalin, wala kwa ujumla wenu nyinyi hamtofanya amali yoyote iwe ya kheri au ya shari. Illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa sisi huwa tuko nanyi, tuko nanyi. Idh tufidhuna fihi, pale mnapofanya hayo mambo yenu. We unafanya, Allah yupo, huwezi kumkimbia wala huwezi kumficha asikuone. Wama yazubu an rabbika min mithqali dharratin, wala hakifichikani kutokana na Mola wako chenye uzito wa dharra, kitu kidogo chenye uzito wa dharra, uzito mdogo ambao hakuna mizani katika mizani za kawaida inapima. Fil ardi wala fi samai, tena punje hiyo iwe iko ardhini au iko mbinguni, haifichiki kwa Allah punje ndogo ikiwa ardhini au mbinguni. Wala asghara min dhalika wala akbara, wala haifichiki ndogo kuliko dharra wala kubwa kuliko dharra. Illa fi kitabi mubin, isipokuwa hiyo inajulikanwa na inawekwa kwenye kitabu kinachobainisha mambo yenu wazi wazi. Ala, ieleweke kwamba inna awliya Allahi la khawfun alaihim, hakika ya wanaofuata utaratibu wa Allah hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, auliyaullahi ni wale waumini ambao wameishi kiucha Mungu, wamemwamini Allah na wakawa wanafata utaratibu wote kamili. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, hawa wanapata bishara kwenye maisha ya duniani na maisha ya akhira. La tabdila likalimati llahi, hapana mabadiliko katika maneno ya Allah. Allah akiahidi jambo hutimiza, hutekeleza ahadi zake. Dhalika huwa alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wanaopenda mafanikio huwa wanalenga watokee huko. Tunaweka hapo kwenye aya 64. Insha Allah tutakuja kuendelea kwenye aya 65 kwenye darsa ijayo biidhnillah. Kesho tukijaliwa tutafunga darsa yetu, sababu tunategemea kusafiri kesho kutwa insha Allah. Takiane Ramadhani kama ilivyo lengo la funga, na ujalie mwaka wetu huu uwe ni bora kuliko miaka yote iliyotangulia. Atutunzie tulichojifunza kwenye mwaka huu, kitusaidie mpaka mwaka ujao insha Allah, kwa wale ambao tutakuwepo. Wengine tukikata kamba, tunaomba Allah atusamehe makosa yetu, atujalie katika waja wake waliofanikiwa. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana jamilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.